Rasmi sasa kipa namba 2 wa Simba Ally Salim ndiye atakayekaa golini kudaka mchezo wa Kariakoo Derby dhidi ya Yanga ukiwa ni wa Ligi Kuu Bara utakaochezwa Jumapili hii kwenye Uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam. Ally Salim alidaka mechi mbili zilizopita dhidi ya Yanga ambazo zote Simba ilishinda, moja Ligi Kuu Bara na nyingine Ngao ya Jamii. Akizungumza mmoja mabosi kutoka ndani ya bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba amesema kuwa Ally Salim ndiye atakayekaa golini katika dabi hiyo. Bosi huyo alisema kuwa Manula ameondolewa katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo baada ya kukosa mechi fitness na kumwachia Salim kudaka huku Ayubu Lakred akikaa benchi. Aliongeza kuwa kama Manula angedaka michezo miwili Africa Football League waliocheza dhidi ya Al Ahly ya nchini Misri, basi angedaka dabi hiyo. Na nukuu maneno yake, kama Manula angecheza michezo miwili ya Africa Football League dhidi ya Al Ahly, basi ninaamini angedaka dabi hiyo. Sababu iliyomfanya ashinde kukaa golini ni yeye kukosa mechi fitness. Manula kapona kabisa na angeweza kudaka dabi hiyo, lakini shida yeye amekosa mechi fitness. Ataanza kudaka michezo ijayo ya ligi, lakini sio huu, alisema bosi huyo. Akizungumzia hilo, meneja habari na mawasiliano ya Simba Ahmed Ally alisema Manula amepona kwa 100%, lakini tatizo lake ni mechi fitness pekee, hivyo Salim ndio mwenye uhakika kukaa golini katika dabi hii.